Nitoe rai kwa jamii yote kuanzia ngazi ya familia kuimarisha mfumo wa ushughulikiaji wa matukio ya ukatili dhidi ya watoto ndani na nje ya shule unaojumuisha usimamizi wa shule, wazazi majumbani, walezi na jamii. Hii itasaidia taifa kupunguza kwa kiasi kubwa changamoto tulionayo katika juhudi ya kutokomeza ukatili wa kijinsia na unyanyasaji kwa watoto. Waheshimiwa mawaziri, Waheshimiwa.
Bila vyombo vya habari kupeleka sauti ya ajenda hii ingekuwa vigumu sana, lakini kazi kubwa mmefanya, jamii inafunguka, wanajiamini, wanakuwa na uthubutu kupaza sauti na sauti inasikika mbali, na mifumo mbalimbali kujibu sauti zao, haki kutendeka, unyanyasaji wa kijinsia na kwa watoto unakwenda kwisha kwa spiriti hii.
Kwa ni vizuri tuliongee kwa kuangalia jinsia zote. Ukatili ni ukatili. Akifanyiwa mwanamke ni ukatili, akifanyiwa mwanamume ni ukatili. Kwa hiyo tuweze kuliongea hili jambo, na sisi tuko tayari kuweza kulisukuma mbele zaidi. Tayari tumeanza mjadala wa gender based violence. Lengo ni kuwa na sheria kwenye maeneo hilo mahususi. Tutakwenda na mjadala huo, tutajifunza wenzetu. Bahati nzuri wenye viti wa kamati za bunge wako hapa, tutaelimishana na ikifika wakati hiyo sheria itaweza kutungwa.
Tumejifunza kwamba bado kuna ukinzani wa baadhi ya sheria, kwa mfano sheria ya ndoa na sheria ya mtoto, kuna maeneo ambayo bado yanakinzana. Kwa hiyo kuna haja tunapokwenda katika kutengeneza mpango wa pili kuangaliwe namna sheria hizo zinaweza kuboreshwa ili kuhakikisha wanawake na watoto wetu wanakuwa.